Asema umekaa na mwanamke kimada siku zote, ikifika Ramadhani umwambia angalau tusiketi hivi basi, ngaa tupige muta, wafanye muta, yani waoane ndoa ya muta. Ndoa ya muta ni ipi? Ndoa ya muta ni mwanamke ajiozeshe yeye kwako wewe kwa muda wa nusu saa, haifai kupungua chini ya nusu saa. Yani wao wanena haifai kupungua muda ambao kwamba wewe unahakikisha utakuwa bado huyamaliza marathon. Si umenifahamu hapa? Lazima ule muda yani waruhusiwa kuanzia muda gani? Muda ambao kawaida mara nyingi marathon yatakiwa huwa ni madakika mangapi, ndio ikuwe namna hiyo. Yaani tukinena hakuna mtu ambao kwamba hawezi kukimbia dakika 5, lazima watu huanza dakika 5 kwenda mbele, basi isipungue dakika 5. Kwa sababu ukiweka mathalan dakika 4 bado uko safarini na expiring time zimekwisha na huyafika upatakapo itakuwa hiyo. Tumefahamu? Sasa ni mwanamke yeye mwenyewe kukwambia nimejiozesha nafsi yangu, kuiozesha wewe kwa muda wa nusu saa. Ikimalizika nusu saa huna haja kumwambia ninakuata, automatical asha atikika. Sasa azenge mwingine. Hii ni ndoa ilikuweko mwanzo wa Uislamu. Ilipokuja mwaka wa 7 ikafutahiwa Khaibar, Mtume sallallahu alaihi haramisha, sababu ilikuwa tayari sasa Uislamu umeshasambaa sehemu nyingi na Waislamu waweza kutukua wake zao wakasafiri na wao. Iliharamishwa mut'a, ikaharamishwa na kula nyama za punda, ziliharamishwa mwaka wa 7. Kwa hiyo ikaharamishwa mpaka kesho ni haramu. Wenyewe hawa wanaohalalisha mashia pia wanasema ati inaruhusiwa kwa vijana za skuli. Sasa kuna vijana skuli kwani ndio wenye hamu mno, sisi ndo hatuna hamu. Sasa vijana skuli hawakuweka tafsili pia. Vijana skuli wawe mume na mke mwa skuli au mume mwa skuli mke si wa skuli. Angalie, kwa sababu kwani ukisoma skuli lazima upendane na aliyoko skuli? Waweza kuwa wewe usoma skuli na umpendaye uko nje ya skuli. Sasa nikafanye naye muta. Alhasil hata wao hawana taarifa yani maalumu, hutafuta tawili. Pili, yani hakuna muungwana hivi waweza kumwambia bwana, hebu mpe binti yako nusu saa nikampige muta kisha nikuetee. Maana yake ndio lugha. Kwa hiyo wewe ukiniambia mimi bwana, hela nipe mwanao ni muoe, hakuna atakaye kunena umemtukana. Hakuna atakaye kunena bwana, mimi nitaka kumuoa mwanao bwana, kwa sababu hakuna kwetu sisi nitaka kumuoa mwanao kwa siku mbili. Hakuna neno hilo. Hata akamuoa yeo kesho akamuata, lakini kule kukwambia nataka kumuoa ni sharafu si sharafu? Lakini wewe mwambie bwana, mko hapa, tuko hapa Leta House, basi wewe nipe binti yako kidogo nusu saa kiasi cha kumaliza kuswali magharibi itakuwa mmekuetea ndio kumpiga muta. Si ni ndoa? Wewe huna heshima wewe. Hukuona? Sasa wewe mbona utakufanyia watu? Au nipeo sister yako, nipeo mama yako nikampige muta. Atakubali? Bwana tuheshimiane. Lakini mimi bwana mimi nitaka kumuoa mamako. Sawa ndo muoe, mama akikubali kuolewa ndo. Sio nataka kumuoa, kuoa ni jambo la kisawa sawa. Lakini nipe mamako nikampige muta, utakupiga kwa makonde. Haifai muta. Haifai. Tusidanganye. Tusidanganye. Tusidanganyane. Kisha kwa dharura gani itufanya oa yamekuwafiki, haya hayakukuwafiki, mengine hayo. Lakini muta, ndoa ya muta haifai, makosa sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim,